Imefanyika hii leo kwa waathiriwa waliogubia pombe haramu eneo la Hodihodi, kaunti ya Nakuru. Pombe haramu hivi karibuni imetiliwa shaka kwa kutotia maanani swala hilo la kuzembea kazini katika kudhibiti visa kama hivi. Juliet Daisy anaarifu.
Tanzia iliyowakumba wakazi wa Hodihodi eneo bunge la Bahati Nakuru hatimaye wamelazwa leo. Ibada hiyo ilihudhuriwa na viongozi mbalimbali, marafiki wa karibu na wanafamilia. Wakazi walikashifu vikali kitendo cha uuzaji pombe haramu na kuitaka serikali kutathmini swala la uuzaji pombe haramu na kufuata sheria ili wauzao pombe hiyo kuchukuliwa hatua kali dhidi yao. Polisi 9 walisimamishwa kazi kutokana na utepetevu wao kazini. Kutokana na uchunguzi uliofanywa na polisi, mshukiwa mmoja amekamatwa na pombe haramu iliyokisiwa kunywewa katika kisa hicho. Mshukiwa huyo atafikishwa mahakamani na uchunguzi zaidi unaendelea. Juliet Daisy, Look Up TV, Nairobi.
Na